TV Updates.
Makao makuu ya Marine Services Company Limited jijini Mwanza.
Jamani, habari zenu?
Ni mapokezi ya mkurugenzi mtendaji ndugu Eric Benedict Hamis yakiongozwa na ndugu Philemon Bagambilana aliyekuwa akikaimu kiti hicho. Uwepo wa sehemu moja katika jengo hili unawaleta pamoja mamlaka ya bandari na Marine Services kumpokea kwa pamoja.
Karibuni. Sogeni.
Nimefurahi kuona timu zote, inaonyesha namna gani ambavyo kuna ushirikiano hapa. Sasa si mgeni, mimi si mgeni Marine Services na wala si mgeni TPA. Kwa hiyo nimekaa Marine Services najua, na nimekaa TPA nafahamu. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kushirikiana kwa sababu taasisi zetu zinafanya kazi moja. Nimerudi, nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kunirudisha hapa. Hiyo ni imani kubwa kwa sababu aliona nirudi tena kutumikia katika serikali. Ni imani kubwa sana ambayo Mheshimiwa Rais amenipa. Na hiyo imani mmenipa nyinyi, mmenifanya nyinyi nikapata imani. Kwa sababu nimefanya kazi na nyinyi wote. Kwa hiyo naomba tu ule ushirikiano ambao tulikuwa nao mwanzo tuendelee nao. Kama hapa mnaona tuko pamoja eh? Tuko bandarini wote. Meli zinategemea TPA, TPA inategemea meli. Tufanye kazi kwa pamoja ili azma ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan katika kuongoza nchi hii na especially kwenye sekta ya uchukuzi ifanikiwe. Kwa hiyo nawashukuru sana kunipokea, nashukuru mapokezi mazito haya. Sikutegemea. Hii sekta ya uchumi kwa kweli ni reli, bandari na meli. Sasa sisi wawili tupo hapa, reli hayupo, lakini reli ni mwenzetu. Kwa hiyo tukishirikiana kweli kabisa tutaweza transformation kubwa sana katika uchumi wa nchi hii. Hii sekta hii peke yake inaweza ikalisha bajeti ya nchi. Kwa hiyo nawashukuru kwa upendo wenu. Huu ni upendo tu. Sijawahi kupewa maua hivi popote duniani. Kwa mara ya kwanza nimepewa maua. Hebu niashike.
Katika ofisi za MSCL alikaribishwa na management ya kampuni, lakini pia kumwombea atekeleze na kutimiza malengo ya Mheshimiwa Rais aliyemwamini kumsaidia katika nafasi hii. Agosti 4 mwaka huu, Mheshimiwa Rais alimteua ndugu Eric Benedict Hamis kuwa mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya huduma za meli nchini. Jina langu ni Edmond Ruta Jama na hii ni Meli TV. Meli TV.